Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu wapenzi watukufu Waislamu, leo katika muda wetu huu mchache nimependa nizungumzie jambo moja muhimu sana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu kulifahamu. Jambo lenyewe ni la watu ambao kwamba ni ndugu zetu, ni jamaa zetu ambao tunaishi nao, tunawapenda na wao baadhi yao wanatupenda. Ndugu zetu mawahabi. Kuna watu huwa wanauliza kwamba kwa nini ndugu zetu hawa mawahabi, kwa nini huwa wanapenda sana kuwatukana mashehe na wanawazuoni? Kwa nini huwa wanapenda sana? Kidogo tu kamtukana shekhe, kamtukana mwanachuoni. Huwa ni sababu gani hasa inapelekea hatua hiyo hapo? Kwamba sasa labda ndio wanalingania ama ndio vipi? Lakini sivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati hasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Mlinganie mtu vizuri, hata kama si Muislamu unatakiwa umlinganie vizuri kwa hikma na maneno mazuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa, alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri ni sadaka. Umlinganie vizuri. Sasa ni sababu gani inayopelekea hawa ndugu zetu mawahabi wanapenda kuwatukana mashehe na wanazuoni? Sababu ni hii hapa. Leo nitataja mbili, siku nyingine tukipata nafasi naweza tukataja sababu nyinginezo. Leo sababu ya kwanza ambayo kama tunahitaja ni kukosa hoja. Hiyo ni sababu ya kwanza, kukosa hoja. Hiyo ni sababu ya kwanza, kukosa hoja. Akishakuwa labda shekhe katoa hoja na yeye hawezi kuzipinga zile hoja kwa hoja, kwa ama kwa dalili, basi anaona hana njia nyingine isipokuwa amtukane yule shekhe. Ndio mapambano yake. Lakini hilo la kwanza kwa ufupi. La pili, sababu ya pili ni asili. Asili yao mawahabi ni kutukana. Sasa hapo nitakuwekeeni klipu ya mwanachuoni wa Kiwahabi akimtukana Imam Abu Hanifa, vile vile akimtukana Imamu Shafi, vile vile akimtukana Imamu Maliki, na vile vile akimtukana Imamu Ahmad bin Hanbal, akiwaita kwamba wao ni masufi waabudu makaburi. Nitakuwekeeni hapo. Kwa hivyo hiyo ndo asili ya ndugu zetu mawahabi, nitakuja kuiona hapo.
والمالكي والحنفي صوفية يعبدون القبور مثلكم، عندهم طرق وعندهم غلو في الأولياء كغلوكم. هؤلاء لا يلزموننا في شيء.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Kwa hivyo kama mlivyojionea hapo, shekhe wa Kiwahabi akimtukana Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi, Imamu Maliki na Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo hiyo ndo asili yao, ndo tarika yao. Sasa wewe je, utapona? Wewe mwingine utapona? Kama hao wametukanwa, wewe utapona? Lakini pia si hivyo tu, ndicho wanachofundishana madarasani mwao. Shekhe anaweza akajibiwa na mtoto mdogo atakavyo huyo mtoto mdogo, ndio madrasa yao. Sasa wewe mzazi, labda unamtoa mwanao nyumbani unampeleka madarasa, anaenda kujifunza matusi, akija elimu yake aliyosoma ni kutukana watu. Sijajua ndo umeridhika hivyo ama vipi? Wewe mzazi ndo utakuja kutuambia kwamba je, umeridhika mwanao umtoe nyumbani aende akasome madarasa, lakini baadaye akija atukane watu, au ni vipi? Au aje kulingania kwa hikma? Wewe mzazi utatuambia. Sasa hakuna mtu alienda katika vyuo vya mawahabi ni wakubahatisha sana, ambaye hatukani ni wakubahatisha sana. Kwa hivyo ni mambo ya kujihadhari nayo, tunawaambia wabadilike, wabadilike. Na pia juzi hapa kuna aya nilisoma, lakini nilisoma haraka haraka nikaruka neno ila sabili. Sabili nikawa sikulitaja, nikasema udu ila sabili ila rabbi bil hikma wal mau'izatil hasana, nikaruka neno ila sabili. Kwa hivyo neno hilo niliruka, kwa hivyo ninaomba kulirekebisha. Haya, inshallah tutaendelea kukutana kuelezea mengi mazuri. Usikose kufuatilia chaneli yetu hii kwa mengi mazuri ya Kiislamu na kijamii. Assalamu alaikum warahmatullahi